Matendo ya Mitume 3, tuanzie tu mstari wa kwanza. Tutaenda polepole ili kila mtu ajue Mungu anataka nini.
Matendo ya Mitume 3 kuanzia 1.
Yeah.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Saa ya kusali.
Saa ya kusali.
Saa 9.
Saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete.
Toka tumboni mwa mamaye.
Toka tumboni mwa mamaye.
Alichukuliwa na watu.
Alichukuliwa na watu.
Ambaye walimweka kila siku.
Ambaye walimweka kila siku.
Katika mlango wa hekalu.
Katika mlango wa hekalu.
Uitwao Mzuri.
Uitwao Mzuri.
Ili aombe sadaka kwa watu.
Ili aombe sadaka kwa watu.
Waingiao ndani ya hekalu.
Waingiao ndani ya hekalu.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana Wakiingia hekaluni.
wakiingia hekaluni. Aliomba apewe sadaka.
Aliomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho.
Na Petro akimkazia macho Pamoja na Yohana akasema, Tutazame sisi.
pamoja na Yohana. akasema, tutazame sisi. Akawaangalia.
Akawaangalia.
Akitarajia kupata kitu kwao.
Akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema.
Lakini Petro akasema,
mimi sina fedha.
Mimi sina fedha Wala dhahabu.
wala dhahabu. Lakini nilicho nacho.
Lakini nilicho nacho Ndicho nikupacho.
ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo Wa Nazareti.
wa Nazareti. Simama na uende.
Simama na uende.
Akamshika mkono wa kuume.
Akamshika mkono wa kuume.
Akamuinua.
Akamuinua.
Mara nyayo zake.
Mara nyayo zake
na vifundo vya miguu yake.
Na vifundo vya miguu yake Vikatiwa nguvu.
vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama.
Akaondoka upesi akasimama.
Akaanza kwenda.
Akaanza kwenda.
Akaingia ndani ya hekalu.
Akaingia ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, angalia tumesoma neno lako. Naomba unielekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ambazo umeziandaa kwa ajili ya hili neno zikaweze kufaidika. Kinachopendelewa mahali hapa ni mapenzi yako yakaweze kutendeka, ili lile unalolitaka liweze kutimia. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo ningependelea tuweke kwa makini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu amekosa kiti, kuna kiti pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wameketi wawili, kuna kiti kingine huku. Haleluya. Sasa kuna kitu hapa nataka tung'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wao walikuwa tu wanaenda desturi kwenda kuomba. Na labda sasa walitoka nyumbani hawakujua kwamba kuna kiwete wataenda kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipofika mahali pale wakakuta kuna kiwete ambaye anawekwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule kiwete hakuwa anakuja mwenyewe. Kuna watu walikuwa na mazoea kwamba wache huyu kiwete aenda aombaombe angalau watatupa chochote kile. Sasa watu wanaangalia kiwete, wanahurumia kiwete, wanampa pesa. Kumbe kuna watu ambao wamemuweka pale kwa ajili ya faida zao. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo Petro na Yohana walipokuja wakaombwa pesa. Petro akasema, sisi hatuna fedha na dhahabu, lakini kile ambacho tuko nacho ndicho tutakupatia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama uende. Petro akamshika mkono wa kuume akamnyanyua, na mara miguu zake zikatiwa nguvu. Kitu cha kwanza unafaa kujua, huyu mtu alizaliwa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kujua ya kwamba huyu mtu alizaliwa kiwete, si alikuwa kiwete akiwa mtu mkubwa. Yaani ni mtu ambaye ameshazaliwa kiwete, amenyonyeshwa na mama yake akiwa kiwete, amekuzwa na mama yake akiwa kiwete, uko mzima anajua huyu ni kiwete tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kiwete ingine unaona, sasa hapa huyu kiwete huyu mbona alikuwa mtu mzima na sasa anatembea. Lakini kuna ule kiwete ambayo alizaliwa akiwa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alizaliwa hapa akiwa kiwete? Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
Unaona, huyu alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, toka tumboni, yaani alizaliwa akiwa kiwete. Haleluya. Sasa alipoona, sababu yeye alikuwa amejua nilizaliwa nikiwa kiwete, hakuna msaada wowote naweza pata kwa ajili ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umefika mahali ukajua ya kwamba hapa, hii ndio hali halisi ya kwangu, hakuna mahali nitapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wewe mwenyewe ukiangalia unaona ya kwamba hapa sina msaada, lakini angalia, huyu alitoka kwa tumbo la mama yake akiwa kiwete, lakini kwa sababu ya neno la mtumishi wa Mungu alimwambia, ninakuamrisha kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mtu akasimama. Haleluya.
Amen.
Na aliposimama akaanza kuenda na kurukaruka, akaingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni ushuhuda kwa watu ambao walikuwa wamejua hata asubuhi walimpa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia hapa Eldoro hamwezi mkapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Mtu akiwaunga mkono anafunguliwa. Mtu akija kushiriki hapa anafunguliwa. Sasa unakuta hata yule ambaye amekuja kushiriki hapa akifunguliwa anadharau kula alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Na mimi nakuombea usidharau. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Ujue ya kwamba kama kuna mshirika wa kwangu ako kwako, Mungu atafika tu mahali Mungu amwambie toka, toka enda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mshirika wa mtu mwingine hapa, atafika tu mahali Mungu amwambie toka, toka enda. Na ndio maana mahubiri yenye nahubiri mahubiri ya wazi, ili uwe wazi mbele ya Mungu bila kukuwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata kama utaenda, kuna kitu kitakuwa kwa akili yako kinasema kuna jambo nilisikia kwa Pastor Amiri. Haleluya. Kwa hiyo unakuta baada ya hawa kuponya walisema kwa jina la Yesu simama uende. Sasa baada ya wao watu kuponya kuna kitu ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ilifanya nini? Walianza kuwatafuta wawaue na kuwachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine anasema jamani, ukitaka kuwa pasta lazima uende usomee upewe degree ya upasta. Yule anakusomea amewahi, yule anasomesha mwalimu amewahi fika mbinguni? Halo? Mwenye ako pale anawasomesha mambo ya dini hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye anasomesha mambo ya dini, halo, unajua lazima unajua unatufundisha mambo ya mbinguni.
Kwa hiyo inatakikana huo umeenda mbinguni umerudi, ndio sasa tukupe kibali cha kufundisha. Halo. Na hata vitabu zenye wanatumia ni zile ziliandikwa na wakoloni. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa mishonari, vitabu nyingi ni hizo. Ndio unasikia mtu anakuambia nilisikia sijui mtumishi fulani alikuwa mishonari, ameandika kitabu amewacha. Ameandika kitabu cha huduma yake. Wewe andika kitabu cha huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mlango wa 4:13. Hapo mbele tu, mlango wa 4:13. Ndio sasa niendelee ni combine zote mbili.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. We, si mimi nimeandika hapo, iko kwa Biblia zote hiyo.
wasio na maarifa,
Halo, unajua naweza huwa naambiwa, mwingine aliniuliza, we unasoma Biblia gani? Unafundisha vitu tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yaani wanasema mimi nafundisha vitu tofauti. Sasa nataka nijue, ndio maana sitaki kusoma yangu, mtasema mimi nimejiwekea zangu hapa. Hebu Biblia zote ziko na hiyo. Dada Mariamu, yako iko na hiyo? Hebu soma sasa, anzia hiyo 13 vizuri.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu,
wasio na maarifa,
wasio na maarifa, wakastaajabu,
wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu,
wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, waliangalia tu hivi wakajua. Kizungu inasemaje?
Kizungu inasema ya kwamba
Chukua mic, chukua mic.
The members of the council
The members of the council, yani ile council ya Kenya ile inatetea mambo ya dini, ambao inajua ni wangapi wanaenda shuleni, ni wangapi hawaendi shuleni. Ehe.
Were amazed to see
Were amazed to see
Walishangaa kuona
how bold
how bold
Peter and John were
Peter and John were and to learn
and to learn that they were ordinary men.
Yani they were ordinary, yani yani watu tunaitwa wa kawaida, eh?
Watu wa kawaida, Watu hivi hivi.
wasio wa kawaida, sababu walikuwa na Yesu.
Ni watu wa Biblia
Biblia inasema ni watu wa kawaida, yani ordinary men, yani watu hivi hivi tu,
hivi hivi, of no education.
Of no education. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani ordinary tu, ordinary men tu. Yani unajua unakaa tu watu wanakujua kijiji vile wanakujua, lakini itafika wakati mtu atakuwa mgonjwa, utasikia umeuma mpaka useme jamani, wacha tuombe hapa. Ukisema Baba, katika jina la Yesu, uponyaji imefanya nini? Imefanyika. Uponyaji kishafanyika, wanaanza kuchunguza, huyu alisoma wapi? Hata kwanza alitoroka shule.
Maombi anasomewa.
Halo.
Amen.
Huyu alisoma wapi? Kwanza alitoroka Alitoroka shule.
Shule.
Wanaanza kutafuta huyu mtu, kuna maarifa yote amewahi fanya kijijini? Hakuna, hata kupika pilau hajui. Huyu mtu ako vipi? Aha, kumbe anashiriki superpower. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kuna mahali unaweza ingia kulingana na vile unaelekezwa, unakuwa na ujasiri kwa kujua ya kwamba kuna jambo fulani inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia hapa, sitaki niwaletee ujumbe wa Western. Bwana Yesu asifiwe. Ati wale watu niliombea Western ndio nawaambia hapa niliombea watu Western. Ah ah, niko Eldoro. Sasa nataka hapa Eldoro na kuambia hapa Eldoro nimeombea mtu fulani. Ukimwangalia sema na kweli huyu mchungaji amesema ukweli. Mtu fulani nimemwombea, huyu kweli mchungaji amesema ukweli. Hata wengine mtaona wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro na Yohana hawakubeba mtu mwingine kule waje wamponye.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuta mtu pale, ndio wakafanya nini? Wakamponya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna crusade nyingi zinafanyika, na mimi natamani mtu ako na upako mwingi kuniliko anisaidie kazi hapa Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwanza amponye Kidu yule ako pale pale junction. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu lazima nitajua hapa, kitu cha kwanza lazima katika ulimwengu wa kiroho nitajua level iko vipi na huyu mtu ameponya kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kwamba wale ambao wanaishi vizuri ndio tunaijivunia kwao. Tunataka hata hawa ambao wanateseka kuwe na mtu ambao wanasimama kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta baada ya hawa kuponywa, baada ya hawa kupeana uponyaji kwa yule kiwete, walishikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na waliposhikwa, sijui tusome ndio mjue kweli walishikwa. Hebu anza 4:1.
Hata walipokuwa
Hata walipokuwa wakisema na watu wale,
wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu,
makuhani na akida wa hekalu,
na Masadukayo, wakawatokea,
na Masadukayo wakawatokea,
wakifadhaika sana kwa sababu
wakifadhaika sana kwa sababu
wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
Haleluya. Unajua walifadhaika kwa, unaona walifadhaika kwa nini? Wanahubiri kuhusu Yesu na ufufuo wa watu. Tuendelee.
Wakawakamata,
Wakawakamata,
wakawaweka gerezani,
wakawaweka gerezani hata asubuhi,
kwa kuwa imekwisha kuwa jioni.
Kwa kuwa imekwisha kuwa jioni.
Lakini wengi katika hao
Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno Waliamini.
waliosikia lile neno waliamini. Na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Kwa nini Biblia kila saa ikitaja inataja waume? Inataja waume ndio vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia makanisa mengi hakuna wanaume. Mwanaume ni mmoja, mbili, tatu. Na hao wanaume hata wakija kanisani wanaingiwa na pepo wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua wao ndio nguzo na ndio wao ndio shetani na watafuta, na wao bila kujua wanatafuta na shetani, wao wanakaa nyumbani. Unaweza kuwa na mume anasema mchungaji fulani ananibariki sana, lakini hajawahi enda hapa ahubiriwa vizuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Biblia inataja hata kwa chakula nasikia wanaume walikuwa. Hata nini wanaume walikuwa, sababu hawa ndio vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua ni kwa nini wanaume wana vichwa ngumu. Unajua mwanaume hakuumbwa amsikilize mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Mwanaume ni kama, sijui nitoe mfano gani. Mungu anisaidie. Haleluya.
Ndiye kusema.
Tuseme kuna mahali umekodisha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye amekuja amekukuta hapo, utamuuliza swali gani kuhusu hapo? Eh? Yeye ndiye atauliza, jamani, huyu landlord kuna siku anakasirika afungie watu milango. Huyu landlord ukichelewa kidogo nini inafanyika? Je, huyu landlord mvua ikinyesha kutakuwaje? Ikinyesha ndani ya nyumba anaweza shughulika nyumba zake vizuri, atengeneze haraka. Sasa haya maswali ndio wewe mwenye kukutwa pale ndio utaulizwa. Na ukiangalia katika uumbwaji wa kibinadamu, Adamu ndiye aliumbwa wa kwanza. Sasa Hawa kuja, alikuja kuuliza Adamu. Hawa ndiye alisababisha wanyama wawe na majina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nani, Hawa ndiye alisababisha wanyama wawe na majina. Alikuwa anauliza, hii ni nini? Hii ni ndovu. Hii ni nini? Hii ni mbwa. Hii ni nini? Hii ni ng'ombe. Hii ni nini? Mpaka wakataja majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukiwa kwa nyumba ukiamka, utasikia mama anakuuliza, "We, leo kutanyesha?" Ni kama umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hujasikia umeamka asubuhi unauliza mwenzako, "We, leo kutanyesha?" Haleluya. Kwa sababu gani? Tulidhani sisi wanaume, tulidhani ili mwanaume akubali kuelezwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anawawinda kwa sababu ilisemekana yeye ni kichwa. Sasa shetani anawawinda ili kumpokea Kristo inakuwa ni ngumu, ama mwingine amempokea Kristo alafu amerudi amekaa nyumbani, anakuwa na hata ukianza kuongea Biblia, ati Mathayo anasema, nakwambia si Mathayo, ni Marko. Kimwambia hivi, si Marko, pale hapo ni Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaweza akakuhubiria wewe uliyeokoka na yeye aliye backslide, mpaka useme kweli, huyu jamaa anajua neno. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mlevi mwingine kule kwetu, akishalewa atakuhubiria mpaka useme, wa, huyu mtu amejua neno. Yaani akishalewa tu, yaani atahubiri, ahubiri, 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 mpaka ufike mahali useme, kama huyu anahubiri hivi, kwa nini anafanya dhambi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sasa unakuta kwa vile walitengenezwa ili wasifanye nini? Wasikilize, wajibu maswali. Sasa waliunda na ile nafasi ya kujibu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuja asikilize mwanaume mwingine akifundisha, lazima awe na neema. Bwana Yesu asifiwe. Awe na neema ya kipekee. Haleluya. Sasa unakuta ili ile neema ingie, lazima kuwe na unyenyekevu, na ndio maana Biblia inafundisha kuhusu kunyenyekea. Sasa mwanaume asiponyenyekea hawezi sikiliza mtu mwingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine kwa nyumba, kuna mtu vile ameamini ndio hiyo, hata awe ameamini makosa, hiyo hiyo ndio atang'ang'ana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hataki kumsikiliza mtu mwingine kabisa. Vile ameamini anasema hii lazima. Kama ni kujenga anasema nitajenga. Kama ni kununua kitu anasema nitanunua. Na anakaa nayo, hakuna siku anaweza badilisha mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana? Hakuna siku anaweza badilisha mawazo, sababu ametengenezwa kwamba yeye awe anajibu maswali. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mwanaume ako kanisani, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta hawa walipoangalia wakachunguza. Hebu tuendelee hapo. Wakachunguza, wakawakamata, wakakaa gerezani hata asubuhi. 5, anzia 5, hata asubuhi.
Hata asubuhi wakubwa na wazee,
wakubwa na wazee, na waandishi wakakusanyika Yerusalemu.
na waandishi, wakakusanyika, Yerusalemu. Na Anasi kuhani mkuu,
na Anasi kuhani mkuu,
na Kayafa pia,
na Kayafa pia,
na Yohana na Iskanda,
na Yohana na Iskanda,
na wote wale waliokuja,
na wote waliokuja,
waliokuwa jamaa zake,
waliokuwa jamaa zake Kuhani mkuu.
kuhani mkuu.
Yaani kumaanisha huyu kuhani mkuu alikuwa na jamaa zake. Sasa chenye ameamua, jamaa zake wanamback up. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Eldoret kuna kanisa ni mtu tu na jamaa zake.
Ukiingia kanisani huyu ni mjomba, ukiingia kanisani huyu ni mkaza mwana, ukiingia kanisani huyu yani ni jamaa tu hapo. Sasa hapo huwezi hubiri neno la ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unahubiri nisimkwaze mama mkwe, unahubiri nisimkwaze baba mkwe, unahubiri nisimkwaze wifi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwa katika kuhubiri lazima uwe na mipaka. Katika lile neno unakuwa na mipaka, hutaki kufanya nini? Kukosea mtu. Ana jamaa zake.
Walipowaweka katikati wakawauliza.
Walipowaweka katikati wakawauliza,
Kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya?
Kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya?
Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kuna mahali pengine lazima Roho Mtakatifu awe na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa nawafundisha ujue Roho Mtakatifu akikushukia, ujue Mungu akikuongelesha, ujue Roho Mtakatifu akikuongelesha. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Si ati Roho Mtakatifu anakuongelesha hujui. Roho Mtakatifu anakushukia hujui. Mtu anakutukana hujui wakati wa kuongea, hujui wakati wa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale walishikwa walinyamaza. Wakangojea sasa wawekwe kwa baraza. Kwa nguvu gani? Mimi nimewahi ulizwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi fanya nini? Ulizwa hapa. Kuna mtu alikuja akaniuliza, yule mtoto alikuwa anazimia na angua kifafa. Sasa ulifanyaje mpaka kifafa kikaisha? Sasa mtu kama nitamjibu nini? Haleluya. Ati nilifanyaje mpaka kifafa kikaisha? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaja akaniuliza, mtu anaweza fanyaje awe na upako? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mwenye ananiuliza ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza fanyaje awe na nini? Na upako. Unajua maswali haya si yangu sasa. Kuna muhusika. Hivi nimwambie, sikiza, kuwa na upako, kitu cha kwanza inaanza na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza na nini? Na uaminifu. Uaminifu ni kwamba Mungu akuone ukiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua Mungu akikuona ukiwa mwaminifu, atafika mahali atakupa huduma. Haleluya. Sasa hebu niambie, ile huduma mimi ninafanya, unakuta mimi nimetembea tu kwa mtu namsalimia, naanza kupiga story, anaanza kuniambia unajua chenye unaeleza ni kile kilikuwa siku fulani. Mwingine nimefika kwake namuuliza kile, ananiambia kile unaeleza, kuna mtumishi mwingine amewahi niambia. Bwana Yesu asifiwe. Kile unaeleza, yani namueleza kitu ambacho hata akifikiria kwa mawazo yake hatujawahi kutana na yule aliyemueleza. Bwana Yesu asifiwe. Namueleza kitu hata akiangalia kwa mawazo yake aliyemueleza alikufa. Kwa hiyo kumaanisha mimi na yule aliyekufa hatujawahi kutana, lakini nimemueleza ile kitu alielezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukute na mimi niliumbwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua nikisema tu wacha nikae kanisani watu wakuja kuniona, nikisema kuniona ni 2000, sasa nakaa kanisani, mtu akija tu najua 2000 imeingia. Kuna mafundisho mengine hutapata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho, unajua katika mafundisho unafanya research, na research yako itaisha saa ile utaingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu pale kufundishwa pale Kwamba huwezi fundishwa kuhubiri. Hata ukifundishwa utapata A kwa mtihani, lakini ukikutana na hali halisi unaacha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hali halisi inakwambia tu wachana na huduma, wewe hufai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu ambacho kinaonekana ni kwamba baada ya kuponywa huyu kiwete, ujue ya kwamba huyu kiwete alipotoka kwa nyumba hakusema anaenda kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema anahitaji uponyaji, alikuwa amesharidhika na hali yake. Wacha mimi niende niombe tu pesa pale, nije nijivinjari hapa. Sasa hao watu wakamwambia, chenye niko nacho ndicho ninakupatia, kwa jina la Yesu simama. Niseme kwa mawazo yetu sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa Biblia. Nikukute kwa nyumba, hata uwezi amka, uwezi fanya chochote kile, unaumwa vizuri, halafu nije nikwambie kwa jina la Yesu, nikushike mkono, amka. Je, unajua kuna mwingine anasema, yaani huyu mchungaji angejua vile naumwa. Tumeelewana? Huyu mchungaji angejua, kumaanisha haukubaliani na ile neno nimekuambia amka. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Sasa unakuta katika ile imani unakuta kuna vitu vingine si vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi yule ambaye alikuwa kwa oxygen, daktari akasema huyu tunangojea tu, sahii maisha yake haiko mikononi mwetu. Ukisikia daktari amekwambia maisha ya mgonjwa haiko mikononi mwake, unatarajia nini? Eh? Unatarajia kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na vile tulienda na nani? Tulienda na Selemani. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika pale, tukaangalia mgonjwa, kauliza daktari, naruhusiwa kuomba hapa? Akasema omba. Baada ya maombi, si tukaenda shughuli zetu za kawaida. Sasa tunatoka, nikaambia yule tulikuwa naye, hebu tupitie pale hospitalini tuone mgonjwa anaendeleaje. Kufika pale tukakuta kitanda hakina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajitia moyo, huyu mtu nikaona labda amepelekwa hospitali nyingine, hawezi kuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda kwa daktari nikamuuliza, yule mgonjwa alikuwa kwa ile kiti, kwa ile kitanda, ako wapi? Daktari akaniambia tumemdischarge, ameenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tumemdischarge, ameenda nyumbani. Nikachukua jukumu la kukusanya washirika wawili watatu hapa, tukaenda kwenda kumtembelea, tukamkuta amepelekwa nyumbani, lakini hali yake haijakuwa nzuri vile. Kauliza, hebu yule mgonjwa tulimwombea hospitalini, tumekuja kumtembelea. Tukamwombea nyumbani mara ya kwanza, kesho yake tena tukarudi tukamwombea, kesho ile ingine tena tukarudi tukamwombea. Baada ya kumwombea, Mungu akamsaidia akapona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomsaidia akapona, unajua wenyeji walisemaje? Huyu msichana alikuwa anajifanya tu. Haleluya. Wenye yule mwenye sasa unajua wenye mgonjwa eh? Sababu ni dada tu tulikuwa tunashiriki naye hapa. Sasa akanisii, jamani, niende nimuombee. Sasa wale sijui walifanya nini. Dada akasema ni Mungu amemponya. Ah, waacha ujinga. Huyu alikuwa anajifanya. Sasa hebu niambie, umekaa kwa maombi siku 3 bila kula bila kunywa, Alafu umeombea mtu amefunguliwa, alafu unapata habari yule ulikuwa unaombea alikuwa anajifanya.
Kujifanya aliwekwa kwa oxygen.
Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa mwenyewe anasema nitakuwa najifanya alafu niende hospitalini. Mamangu hayuko hapa karibu, babangu hayuko hapa karibu, utajifanya nani akulipie? Bwana Yesu asifiwe. Baba hayuko karibu, mama hayuko karibu, atajifanya nani amlipie? Akalia, nikamwambia hapana, usijali, ni huduma yangu inapigwa vita ili nikasirike, lakini haiwezi, siwezi kasirika. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kasirika sababu hata Petro na Yohana waliwauliza, hizi nguvu mmetoa wapi? Waseme mahali wametoa, na hao wengine waende wachukue huko hizo nguvu. Haleluya. Sasa ile kitu iko, haijalishi ile shida uko nayo, ulizaliwa nayo ama imekupata ukiwa mkubwa. Haijalishi watu wa kwenu wanaishi maisha gani, haijalishi wale ambao unakaa kwao wanaishi maisha gani, maisha yako itaenda kubadilika baada ya kutambua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatambua Yesu ni nani, sasa kila dakika utakuwa unamuuliza maswali, kila dakika utakuwa unamuuliza maswali, na ukionyeshwa ndoto unakuja tunasemezana. Haleluya. Na ndio maana utakuta umeanza hatua, umeanza hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukianza hatua ni baraka kwako. Haleluya.
Amen.
Ukianza tu hatua ni baraka kwako, sababu utakuwa unajiamulia mambo, na ukikosea Mungu anakuonyesha. Unajiamulia mambo, ukikosea Mungu anakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama uko na shida gani, haijalishi umekufa moyo, haijalishi umefanya nini, lakini ujue saa ile utatambua tu Yesu ni nani, kuna mambo itakuwa kwako mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tujipe moyo, na ukijipa moyo, kuna mambo mengine ni ya kawaida na kuna mambo mengine si ya kawaida. Kuna mambo mengine ni midomo ya watu, kuna mambo mengine ni makosa yako wewe mwenyewe, kuna mambo mengine ni kama, kuna mama mwingine mtoto wake alikuwa anamsumbua, mtoto hataki kusoma, nimelipa school fees, nimemaliza, hata yeye hataki kusoma, anaenda shuleni anafanya ujinga tu. Nikamuuliza swali, mama, naomba tu nikuulize, niulize mtumishi, wewe ulisoma mpaka wapi? Sasa ni swali gani? Tunataka tuanze maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisoma mpaka wapi? Mama mwenyewe alisoma mpaka darasa la 5. Mtoto amejikaza ako form 2. Nani afadhali? Mtoto ndiye ako afadhali. Sasa hata mtoto ameshakupita. Sasa kitu cha kwanza nikamwambia, sasa hapa using'ang'ane na mtoto. Kwanza ng'ang'ana na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kitu cha kwanza, nataka urudishe maisha yako nyuma. Kwa nini hukuendelea na masomo? Makosa ni yako ama ni ya wazazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia hata usiniambie. Halo. Sababu niliona ameanza kuwa na wasiwasi na wasiwasi, nikamwambia hata hayo makosa usiniambie. Usiniambie. Sasa mimi nakupa wiki moja, wewe uende tu utubu, urudishe mawazo yako nyuma. Je, ni wewe ulikataa kusoma ama ni wazazi walikosa pesa kukusomesha? Sasa ukishatubu wewe ndio uje tuanze maombi ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimsaidia. Alitubu siku ya kwanza, akatubu siku ya pili, siku ya tatu mtoto akamwambia, mama nisamehe, nataka kwenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna shida ingine iko hapa na unaombea kule. Ni kama unataka kuua huo mti alafu utoe matawi yote. Mti imekufa?
Hapana.
Eh? Simuniambie. Tunataka kuua huu mti.
halafu tutoe matawi yote, mti imekufa? Kwa hiyo mti itaendelea kumea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ningekuwa mtumishi mwingine ningeanza hii pepo inashika watoto inafanya nini? Sasa unakuta ninaomba maombi ambayo haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Na akitoka pale tena, mtumishi ameniombea. Hey, mtoto lazima atasoma. Tena anaenda, yaani baada ya maombi mtoto anaenda shuleni tena anafukuzwa shuleni. Kumaanisha yale maombi hakuna kitu ilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria naongea na mtu eh. Oh, kumbe siongei na mtu.
Unaongea na mtu.
Oh. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuta mtoto wako anakuletea shida katika kusoma. Step ya kwanza, angalia wewe ulisoma. Kama haukusoma mpaka mahali unatarajia mtoto wako afike, kitu cha kwanza ni wewe unafaa kukemea chochote ambacho kilisababisha usisome. Sababu kuna watu wakiwa katika nafasi ya kusoma walikataa kusoma wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikataa kusoma mwenyewe na akatoroka mpaka nyumbani, na anatarajia mtoto asitoroke nyumbani, asome vizuri mpaka pale mwisho. Inawezekana? Na mtoto amerithi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi takana tuwe makini katika maombi, ili tuombe maombi ya kusaidia mtu, tuombe maombi ya kuvunja mlima. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Haijalishi umekuja kufanya nini, lakini naamini kwa vile umejileta kuwa utakuwa kama huyu kiwete, kwamba hakujua siku hiyo ni ya uponyaji kwake. Haleluya.
Amen.
Kiwete hakujua siku hiyo ni ya uponyaji kwake. Yeye alijua ni kawaida, anaenda kuchukua sadaka. Na wewe umekuja hapa ukijua ya kwamba kawaida yako, lakini tunataka Mungu abadilishe ile kawaida yako upate afueni katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uanze kusikia ushuhuda mzuri mzuri ambayo itakufurahisha ujue kumbe Mungu anasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mimi chenye nafurahi, unakuta hata wale tulitangulia kuwa na wao, unasikia mtu anakuambia nimeonyeshwa unaniombea. Eh? Mtu akishaonyeshwa namuombea, namuuliza kwa vile umeonyeshwa na kuombea, una maono haya unaonaje? Ah, unafaa kuniombea mtumishi. Sawa. Oh, nimeonyeshwa nimekuja kushiriki huko kwako. Na umeonyeshwa alafu wewe umeamuaje? Bwana Yesu asifiwe. Na watu kama hawa wote walioonyeshwa kuja hapa wote wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua ameonyeshwa. Kwa hiyo mimi kukaa pale ni kumuelekeza tu utafanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Sasa haijalishi shida yako ni ipi. Baada ya haya mahubiri, baada ya maombi ya leo, utaanza kushuhudia vitu ikifanyika.
Amen.
Tumeelewana eh? Kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Bwana, nikumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Oh, nikumbuke Bwana, kumbuke Bwana.
Nikumbuke Bwana, kumbuke Baba, naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba.
Oh, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba.
Nikumbuke Bwana, mateso yangu yote, nikumbuke Bwana, kumbuke Baba, naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba.
Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Baba, naomba.
Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Baba, naomba.
Nisamehe.